Total support.
Tuelekee kwake Jane Cherotich akiwa kaunti namba 40 ambapo anatuambia kwamba wakulima katika kaunti ya Busia wamehimizwa kukumbatia upanzi wa mmea wa fenesi baada ya wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Dr. Daniel Wako Murende kuanzisha shughuli ya kusindika divai kutoka kwa matunda hayo. Ni shughuli iliyoanzishwa mwaka mmoja uliopita, uvumbuzi huo ukipokelewa vema ikizingatiwa kuwa hapo awali matunda ya mfenesi yalikuwa hayatiliwi maanani.
Mfenesi uliokomaa unaweza kustahimili viwango vya juu vya joto na baridi. Ni mmea wa kipekee kwani kati ya matunda yote duniani ndio huzaa matunda yenye uzani wa juu zaidi hadi kilo 50. Mti huo unaweza kuzaa matunda kwa zaidi ya miaka 100. Katika kiwanda hiki cha chuo cha kiufundi cha Murende, hatua ya kwanza baada ya tunda hilo kupokewa ni kuoshwa katika mashine hii kabla ya kukatakatwa na kuanzisha shughuli ya kukamua maji yake. Viungo mbalimbali huongezwa kabla ya bidhaa hiyo kuwekwa kwa muda ili kuchacha, shughuli inayofanywa kwa ustadi na wanafunzi wa teknolojia ya chakula.
We are doing wine production, and me, as a student of this institution, I'll just argue the government, our county government, to support us so that we can do something better outside the market there. People are in need of this wine.
The fruit is very much available in Busia County. Like in the past years, the fruit was regarded as useless, whereby some could just take it and give to the animals, some could just throw it anyhowly. But now, since we have come up with the innovation, it is very much utilized in terms of value addition.
Kiwanda hiki cha kipekee cha chuo cha kiufundi cha Murende kina uwezo wa kukamua lita 200 za maji ya fenesi kila siku yanayotumika kutengeneza divai.
We are underway in the process of taking the product, the sample of it, for analysis so that they can be analyzed or they can be tested at the KEBS so that we can be able to sell it widely.
Right now, the production is high, and we just request all the farmers who are around here to grow more fruits. In a day, we do 200 liters based on the production system. And when the power is good, we can reach up to 300 liters.
Mwalimu mkuu wa chuo hicho Mhandisi Miheso Francis amesema kuwa mafunzo katika chuo hicho yanazingatia masuala ya uzalishaji wa chakula na kuongeza dhamana, bidhaa hizo zikithibitishwa na shirika la viwango nchini.
We are able to process this product or this fruit into Murende wine. The wine that is prepared here, it is very nice wine, naturally made, using natural additives. We don't use chemicals, and the longer it takes, the more pure it becomes.
Miheso kadhalika amewahimiza wanafunzi na wazazi kukumbatia masomo ya vyuo vya kiufundi, kwani kupitia kwa ujuzi mbalimbali unaotolewa vijana wana uwezo wa kujiajiri.
Our plant was given to us by the government. It is worth over 78 million shillings and is able to process various types of products. For students who are around this community, here and beyond, this is the place to be.
Hivi majuzi katika kongamano la ugatuzi lililoandaliwa katika kaunti ya Homa Bay, sampuli ya divai hiyo ilikuwa mojawapo ya bidhaa ambazo ziliashiria kazi na uvumbuzi ambao kaunti hiyo inafanya, Busia ikiwa kaunti ya kipekee magharibi yenye uvumbuzi huo.
Maybe the next step should be to the county government to support the Murende institution so that this product can be accredited and certified by KEBS and produced in large scale.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Kutoka kaunti namba 40 turejee kaunti